Kimbulu, mimi nilikuwa nakuona wa maana, kumbe wa ovyo kabisa. Yaani wewe ni wa kumtongoza babako, hata kama sio babako mzazi, lakini huyo amekuzidi umri. Huna haya wewe.
Bibi, mimi sijamtongoza baba. Na sijui ni kwa nini mnanisingizia.
Mom, Daddy, haya mnazungumza yana ukweli? Kwa sababu tumeishi na Kimbulu kwa muda mrefu sana. Sijawahi kuona wala kusikia tabia kama hizo.
Sasa unasingiziwa kwa kipi? Una kitu gani ambacho unaweza ukasingiziwa wewe? Mtoto mbaya sana wewe. Yaani unavyoonekana kama mtu kumbe ni nyoka wa vichwa viwili. Mwanangu, naoni amini mimi. Simu ya babako hii hapa. Soma hizi meseji zote alizomtumia, alafu uniambie namsingizia au nilichoongea ni kweli. Soma mpaka chini uone namsingizia au ni kweli.
Jamani, mimi sijui chochote kuhusu hizo meseji. Baba, unajua ni kiasi gani ninavyokuheshimu. Sijawahi kukuvunjia heshima.
Kelele, mnafiki mkubwa wewe. Hivi huoni hata aibu? Una haya kwenye uso wako eh? Alafu unazidi tu kuongea na mume wangu, si ndio? Wewe mtoto ni mbaya sana wewe. Yaani unajifanya mtakatifu kumbe ni nyoka wa vichwa viwili. Alafu bado unajifanya mbishi tu. Yaani umemtongoza mume wangu tena ndani ya nyumba yangu. Alafu unaongea nini wewe?
Nyumba yako?
Samani mama. Huyu kashanichanganya kichwa changu huyu.
Lakini shangazi.
Bi mkubwa, usimuone hivyo huyu binti. Anajifanya mstaarabu sana, lakini ana mambo ya kishenzi sana huyu binti. Anamfundisha Kasuku kusema uongo na kuwa na kiburi. Kesho na kesho kutwa Kasuku akiharibikiwa maisha, mimi ndo nitakayelaumiwa, sio wewe. Mpumbavu mmoja wewe.
Kimbulu, kama hujui kilichokuleta humu ndani na kama hujui majukumu yako, naomba ufungashe virago vyako na uondoke ndani ya hii nyumba.
Hapo mama ndio umeongea cha maana. Yaani huyu ni bora aondoke. Manake akiendelea kukaa hapa atatuharibia mtoto. Kuhusu Kasuku mama, usiwe na wasiwasi, nitamhudumia mwenyewe. Kazi zote za humu ndani nitafanya, hata kumfulia nitafua. Hawezi kunishinda mimi Kasuku. Na uwezo wa kumlea. Nimemlea mimi Waido mpaka anafika umri huu, nishindwe kumlea Kasuku mimi?
Bibi, tafadhali naomba utumie busara. Mimi sina kosa lolote. Kaka Waidon, naomba mwambie bibi.
We, ishi hapo hapo. Unataka mwanangu akusaidie nini? Ushafanya ushenzi wako huko, unataka mwanangu akusaidie. Tena koma na sahau kuhusu hilo. Ushaambiwa ondoka, fungasha virago vyako, ondoka.
Kesho asubuhi wakupe nauli uondoke, maana huna haya hata kidogo wewe.
Mama, nauli ipo hata saizi. Yaani ni yeye tu afungashe virago vyake aondoke. Nisikilize nikwambie wewe. Alafu nakuvumilia mengi sana. Kuna mambo mengi unafanya humu ndani sitaki tu kuyaongea. Kwa sababu nakuona kama mdogo wangu. Umenifanyia vitu vingi sana. Mama siku hizi humu ndani usafi akifanya narudia. Akipika chakula mimi napika tena. Mama chakula hajui kupika. Huyu akushinda kupika chakula kweli? Anapika chakula kibichi humu ndani. Tunakula vyakula vinatafunika, ubobo unatafunika, tunakula. Alafu yote tisa. Mwanangu ninavyokuambia, huyu hajaanzia hapa kwa babako. Anatembea na baba nyumba ya pili. Ndio bwana yake mkubwa. Nilishamfuma uchochoroni pale na yule baba. Yule mama juzi kanifuata. Sikutaka tu kumwambia mtu kwa sababu namtunzia heshima yake. Kwa sababu mimi ni kama dada yake, yeye ni mdogo wangu. Namtunzia heshima yake, anataka kuniharibia nyumba mimi. Amekuja yule mama ananishtakia kwamba Kimbulu anatembea na mume wake, na mimi sikukataa. Ila nilimwambia tu acha hayo mambo, mimi nitaongea naye, lakini najua nilimfuma uchochoroni. Sikukufuma wewe. Wewe niangalie, sikukufuma. Una aibu. Yaani sio kwa mume wangu tu, mpaka kwa yule mama una aibu, na sijui unatembea na wangapi hapa mtaani. Usiniharibie nyumba. Alafu mama, kitu kingine, huyu Kasuku pia ni mtoto wa kike.
Huyu mshenzi atakuja kumharibu mtoto kabla umri wake. Wewe nisikize nikwambie. Fungasha vilago vyako sepa. Sitaki nikuone humu ndani. Niache na familia yangu. Usiniharibie familia. Umeelewa? Umalaya yako huko? Yeye unajifanya mtakatifu sana, malaya malaya tu siku zote, mbwa wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Usicheze na mume wangu na wanangu. Si unaelewa? Unanielewa vizuri?
Ah, Amba. Unajua mara mwisho mimi na wewe tumeongea kwenye simu tu juu kwa juu. Sasa haukuniambia ni kipi hasa exactly ambacho umekuja ukifanya hapa Dar es Salaam.
Okay. Mimi huko nimepata kazi da. Na kama unavyojua, sina mtu mwingine ninayemjua zaidi yako. Na kazi yenyewe ilikuwa surprise. Kwa hiyo na ndio maana nikakupigia simu ili naomba unisaidie nikae kwako kwa muda mpaka pale mambo yangu yatapokuwa sawa.
Mimi nikuondoe wasiwasi kabisa katika hilo. Wewe feel at home. Yaani sina shida kabisa kwenye hilo na nikutakie tu kila la heri kwenye hiyo kazi yako unayoifanya. Hivi vipi kuhusu rafiki yako Jackie naye?
Jackie yupo, tena yupo huku kuda. Na nilivyopata taarifa za kazi, nilimtafuta kwenye simu sikumpata.
Hivyo kumbe yuko hapa da? Hebu naomba namba zake kwanza. Maana ni kitambo sana mimi sijaonana naye wala sijaongea naye.
Namba zake? Lakini hapatikani.
Amba, sisi wengine tunakuwa na baraka zetu. Unaweza ukashangaa hapa mimi nampigia alafu simu ikaita. Wewe tajiri.
0684 47.
Nilikwambia.
Samani dada, nimeshindwa kukutetea.
Najua. Ungesema nini sasa? Wewe bado ni mdogo sana.
Lakini dada, mimi sitaki uondoke. Na kama unaondoka, nichukue tuondoke wote. Nikibaki hapa, shangazi ataniua.
Kumbe wewe unalijua hilo tu. Sasa sio kukuua tu. Nitahakikisha mifupa yako na wapa mbwa watafune. Na wewe Kimbulu unafanya nini hapa? Simu ambayo fungasha kile kilicho chako kesho uondoke. Au hujaelewa?
Mama, sijui umetumia njia gani kunisingizia maneno yote hayo. Hivi mama, unafaidika na nini baada ya kunichafua kiasi hicho?
We koma wewe. Tena koma taratibu mpaka uzoee. Mpumbavu mmoja. Mimi sio mama yako. Mwanangu ni Waidon peke yake. Nyewe wakimbizi wengine msiojulikana mlipotoka siwatambui. Na ninasema hivi, naomba mnyanyuke, muingie huko ndani kabla bibi yenu hajaja. Mchote vyombo vyangu vyote maji na mjaze. Na sitaki mtoto kwenye bomba langu la ndani. Mwende mkachote huko kwenye bomba la mtaani. Unanielewa wewe?
Lakini shangazi, kwa nini tukachote maji mbali kote huko wakati bomba lipo ndani?
Tena na wewe kaa kimya. Unalipaga wewe bili ya maji? Nakuuliza tena, unalipaga wewe? Alafu nyinyi, humu ndani nyinyi mna kazi gani? Mnachojua nyinyi ni kula na kujaza choo tu basi. Hivi Kimbulu, unahisi kwamba naweza nikakupa hela yangu ya nauli bila kuvujia jasho?
Hiyo haiwezekani. Unajidanganya. Fanya kile nilichokwambia, la sivyo utatoka hapa ndani bila kuwa hata na shilingi 100. Utaijua wewe utaitoa wapi. Utalanda huko mtaani kama mwenda wazimu kutafuta hela nauli ya kurudi kwenu. Umenielewa wewe?
Katika hii dunia sijawahi kumwona mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe. Wewe ni shetani.
Kimbulu, umenipiga. Sasa subiri nikuonyeshe.
Jamani, achaneni, achaneni.
Kasuku! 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 Kasuku amka! Kasuku amka! Kasuku! Kasuku mamangu! Kasuku amka!
We Samundu, michezo gani hii sasa? Alafu si nilikwambia usije hapa nyumbani? Hivi unajua dadangu alinichamba siku mbili nzima baada ya kukuta hapa ile siku zile. Mbona unapenda kuniweka kwenye majanga Samundu?
Sikia kwa nikwambie, hizo pigo za kuniambia nisije hapa kwenu naomba ushindwe. Tena ukome. Mimi hapa lazima nije kwa sababu mimi hapa kwa mpenzi wangu. Kwa sababu gani unanizuia? Tena usijishaulishe. Hivi yule mwanaume nilokutana unaanza kuniambia yule ni nani yako?
Kwa Samundu, unamaanisha kila mwanaume ninayekaa naye mimi ni mwanaume wangu, si ndio? Nimekaa na rafiki yangu tu ile siku ile unaambia mimi mtu wangu. Kwa hiyo mimi sikae na mtu yoyote, si ndio?
Basi mpenzi wangu, mimi nilikuwa nakutania tu. Mimi nilifahamu kabisa kama yule rafiki yako. Alafu kuhusu dadako Kibuyu, mimi nimemwacha kwa ofisini kwake. Kuhusu kurudi hapa nilo usahau. Si unajua dadako anarudi usiku ule. Alafu kingine kau, mimi nimekuja hapa mwenzako, mimi nimekumisi. Kila siku unanipiga tarehe kama tupo mahakamani. Kumbuka mimi ni binadamu, nina mahitaji ya kimwili na roho.
We Samundu, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Akau, we mtu mzima bwana, twende ndani. Dada yako mwenyewe hayupo. Tunaingia dakika 5 tu, faster tu mimi naondoka zangu.
We! Koma! Unanisikia Samundu eh? Koma kabisa kuniambia habari zako za kijingajinga, usinizoee. Naona unanizoea, unanipanda kichwani Samundu eh?
Hivi Kausari unanichukuliaje wewe? Yaani mimi pesa zangu unakula. Nikikuletea hela ndo mwepesi kupokea kondo refu, au sasa hivi mimi na shida zangu hutaki kuzitekeleza. Unanichukuliaje? Unafikiri sijaona wanawake wengine mpaka nije kukufuata wewe?
Kama unawaona basi wafate hao hao, maliza shida zako. Mimi sio dampo, kila takataka iingie.
Kau, hemu acha masiara bwana. Hem njoo.
Niache. Ukiendelea kunishika na kuitia mwizi.
Kau, hemu nakuomba twende.
Mwizi! Jamani mwizi! Jamani mwizi! Shenzi kabisa.
Waidon, nimekuita hapa nataka niongee nawe kidogo. Unajua we ni mkubwa sasa hivi na unajua kizuri na kibaya. Kwa hiyo nilikuwa nataka umwangalie sana Kasuku. Kwa sababu Kasuku ni ndugu yako, hata kama hamjazaliwa tumbo moja, atabaki tu kuwa ndugu yako.
Nalijua hilo bibi, na mimi nikuondoe tu wasiwasi. Nampenda sana Kasuku kama mdogo wangu wa damu na nitaendelea kumpenda siku zote.
Nimefurahi kusikia hivyo. Wewe ni kijana mzuri sana. Na pia najua huna tabia kama za wazazi wako.
Samahani kidogo. Niambie Kimbulu. What?
Kuna nini?
Ni Kimbulu. Ananiambia Kasuku kazimia.
Mungu wangu. Basi turudi nyumbani kwanza.
Kasuku amka, Kasuku. Kasuku. Kasuku, Kasuku amka. Amka mwanangu. Mwanangu.
Kasuku, nini kinaendelea hapa? Mmemfanya nini mjukuu wangu wakati nimemwacha mzima tu sasa hivi?
Si huyu hapa kidudu mtu wenu. Hasira za kuambia kesho aondoke ndo kaenda kuzimalizia kwa mtoto. Kampiga mpaka mnamkuta huko kwenye hali.
Kimbulu, wewe ndio umefanya hivi Kasuku kweli?
Kaka, mimi sijamfanya hivi. Ni mama ndo ameanzisha ugomvi. Kwa bahati mbaya tukamsukuma Kasuku akadondoka chini.
Sasa naona unavuka mipaka. Yaani nafikia hatua sasa unagombana na mama.
Yaani mwanangu bora ongee wewe. Mimi nikiongea naonekana mimi nina mdomo. Mimi nimeenda zangu dukani. Naingia tu namkuta Kimbulu anampiga Kasuku wangu. Kisa tu hajamtetea alivyoambiwa aondoke.
Kitu chochote kikimpata mjukuu wangu, nakwambia sitakusamehe. Lazima nikupeleke gerezani na nitakufunga, nakwambia. Huna haya wewe, eh? Kitu gani umemfanya huyu mtoto? Nitakufanya kitu ambacho hujafanyiwa toka umezaliwa, mjinga wewe. Waido, hebu mnyanyue mtoto tumpeleke hospitali.
Sawa bibi.
Wewe. Wewe unataka kwenda wapi? Baki hapo hapo. Wewe ndio mhalifu namba 1. Na ole wako nyanyue miguu tufuate. Na geti ile nafunga.
Roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu bila huruma, wanaitesa nafsi yangu.
Ni muda mrefu sijakuona Jackie. Karibu sana kwa mara nyingine.
Asante, ila nimepapenda sana huku kwenu kumetulia. Mambo sio mabaya. Amba. Jamani, nimekumisi. Wewe. Si ulikuwa mkoani wewe? Sasa mbona nakuona tena hapa?
Nimepata kazi huku Dar. Na nilikutafuta nikupe taarifa lakini hakupatikana. Yaani mimi hapa tangu asubuhi niko hapa.
Ah, I'm sorry mami. Simu yangu ilipata matatizo kidogo. Kwa hiyo nisamee tu.
Girls. Mimi naona nitoke nikatafute vinywaji kwanza. Jackie, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke, mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani.
Kimbulu, kuna nini tena hapa?
Unaniuliza kuna nini tena? Ingekuwa wewe ndio umenisingizia kwamba nimekutongoza. Wewe ndio umeharibu maisha yangu. Nimekukosea nini wewe baba? Nilikuheshimu zaidi ya mtu yoyote. Leo unakuja kusema kwamba nimekutongoza?
Kimbulu, kitu ambacho ukijui mimi nakupendaga sana. Ni vile tu namuogopa mke wangu. Lakini ukinipa nafasi na kuahidi utaendelea kuishi hapa tena kwa amani.
Nini?
Tibu basi, hebu punguza sauti.
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu bila huruma, wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza, mko wapi wazazi wangu? Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke. Mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala